Je, unapenda afya yako? Je, unapenda familia yako? Basi tumia Afya Tea ili iweze kukusaidia kuweza kurudisha furaha ya nyumbani. Kama unaipenda familia yako, basi ni vizuri zaidi kuweza kutumia Afya Tea. Lengo kubwa la Afya Tea ni kuweza kusaidia wale wenye matatizo mbalimbali katika mwili au wale ambao wanahitaji familia yao iweze kuishi kwa amani zaidi. Kikubwa zaidi, Afya Tea inasaidia kuondoa maumivu makali wakati unapokuwa katika hedhi kwa mwanamke, na pia inasaidia wale ambao wanawahi kufika kileleni kwa wanaume waweze kudumu zaidi katika swala la kufanya tendo la ndoa, na pia inasaidia kwa wale wanaume ambao uume unasimama kwa ulegevu. Basi ni vizuri zaidi kuweza kusaidia kuweza kuitumia Afya Tea ili iweze kukusaidia. Na kikubwa zaidi unatumiwa popote pale utakapo kuwepo. Wasiliana nasi kwenda namba 0755 40 87 33 au 0711 42 69 78. Utaweza kujipatia Afya Tea ili iweze kukusaidia kwa wale ambao wanaijali familia yao pamoja kama unajijali afya yako.
Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama. Usisahau kubonyeza neno subscribe katika channel yetu ya Kanyankole TV ili usiweze kukosa mafunzo mbalimbali ambayo yataweza kukusaidia kwa wale ambao wapo katika mahusiano au kwa wale ambao wapo katika ndoa, kwa sababu ni mafunzo mazuri ambayo yataweza kukusaidia kuweza kufahamu kitu gani cha kufanya ili uweze kunusuru ndoa yako ama mahusiano yako. Leo nimeweza kusogezea uke ambao unapendwa zaidi na wanaume pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kila uke una ladha yake, lakini kila uke una staili ambayo unaweza kufanya ukawa na ladha zaidi. Kwa hiyo nimekusogezea ladha ambazo au jinsi ya kuweza kutengeneza ladha ambayo itafanya mwanaume kuweza kufurahia uke wako na we mwanamke kuonekana wa thamani kwa mwanaume au kwa mumeo, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wanatoka nje ya ndoa kwa sababu ya uke kuwa mpwelepweto au kuwa uke ambao hauna ladha wakati wa kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kusikiliza hatua kwa hatua ili uweze kufahamu kwamba ni hatua gani ambayo unaweza kuifanya wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa au kabla ya kuweza kushiriki tendo la ndoa, ili utengeneze uke uwe mtamu zaidi wakati wa kufanya tendo la ndoa. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya ni kwamba wakati unapokuwa unaandaliwa, usikubali mwanaume aingize uume kabla hujatoa uteute katika uke wako, kwa sababu mwanaume anapoingiza uume uke ukiwa mkavu, aliyo mwanaume atakuwa hapati raha pia, hata kama atamwaga lakini atakuwa hapati raha. Kwa hiyo hali hiyo mwanaume itakuwa njia rahisi ya kuweza kuchepuka. Kwa hiyo ni vema zaidi wewe mwanamke usikubali mwanaume kuweza kuingiza uume ili hali yeye hajakuandaa, na hakikisha uke wako umeanza kutoa uteute ili mwanaume atakapoingiza uume basi apate utelezi ambao utamfanya kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni namna mojawapo ya kuweza kumshawishi mwanaume kuweza kupenda uke wako wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kufanya ili mwanaume aweze kupagawa zaidi. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kulifanya kwa wewe mwanamke, hakikisha mwanaume anapokuwa anakatikia uke na wewe pia hakikisha unakuwa unazungusha kiuno. Kwa hiyo hali hiyo itafanya kuwepo na msuguano na itapelekea mwanamke kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unafanya hivyo na wewe mwanaume atakuwa anapata raha zaidi. Kwa hiyo itapelekea nyote kwa pamoja kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ya kuweza kumfanya mwanaume asiweze kuchepuka na kuweza kufurahia zaidi wakati anapokuwa anashiriki na wewe katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni stahiki kuweza kuifanya kwa wewe mwanamke ambaye unahitaji kufanya ndoa yako iwe njema zaidi na pia mahusiano yako yaweze kudumu zaidi na mwanaume asiweze kuchepuka, kwa wale wanaume ambao wanapenda uke mtamu. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kulifanya, hakikisha mwanaume anapokuwa analazimisha uume kuingia, basi na wewe unamkamatilia kiuno chake ili aweze kupata hisia zaidi na wewe pia mwanamke aweze kupata hisia zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo itamfanya mwanaume kuweza kufurahia uke wako na kuweza kushiriki zaidi katika tendo la ndoa. Hali hiyo itafanya nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo au ni uke ambao utaweza kumfanya mwanaume kuweza kuupenda zaidi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni mbinu ambayo nimeweza kukupatia ili uweze kushiriki nayo katika swala la kufanya tendo la ndoa ili nyote kwa pamoja muweze kupata.
Ladha. Nikukumbushe zaidi, kama unahitaji kuweza kupata mafunzo mbalimbali kupitia channel hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe katika channel yetu ya Kanyankole TV ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali ambayo lengo kubwa ni kuweza kunusuru wale ambao wanapata changamoto ya mahusiano katika swala la kufanya tendo la ndoa. Na pia kama unahitaji kuweza kupata ushauri wa mahusiano pamoja na video za stress za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa ule upo katika ndoa, hakikisha unatumia jumbe WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36 na utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za stress za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Asante na karibu tena.